Vilivyotumika au vilivyoharibika na kuvikarabati na baadaye kuviuza kwa bei nafuu. Gatonye amesema kuwa mbali na kuwa anapata fedha za kujikimu maishani, alianza biashara hiyo kwa lengo kuu la kuhifadhi mazingira. Mwanahabari wetu Irene Mwangi alimtembelea mzee huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Kawangware ambapo tumepatana na John Gatonye anayefanya kazi ya kuuza vitu ambavyo vimetumika. Na mtazamaji, John ameweza kutueleza kwamba kazi hii alianza na lengo kuu la kuweza kuhifadhi mazingira.
Kazi yangu ni ya kuuza marimari ama zile vitu mtu ambaye ama kitu ambaye mtu hatumii ikifika kwangu sasa inatumika tena, either naitengeneza ama naitumia kama ikiwa spare part. Yeah.
Ametueleza historia yake na kusema kwamba kazi hii imemsaidia kufunza watoto wake. Mzee alisema kwamba bali na kuwa anapata fedha za kujikimu kimaisha, alianza biashara hiyo kwa lengo kuu la kuhifadhi mazingira.
Hii kazi ni kama kuhifadhi mazingira because vitu ambazo tuna deal nazo mahali hapa ni vitu ambazo watu wengi hawazitumii. For example, kile kitu wewe umemalizana nacho na kiko kwa nyumba wao kituletea, kuna mtu mwingine kitakuwa faida kwake. For example, kama ni broken electronic, tunakuja tuna repair, tunaiuza ikiwa nzuri, na kama haitaweza kurepairika, tunatoa spare part, tunatengeneza kitu ingine.
Amesema aliamua kuanza kazi hii kutokana na ukosefu wa kazi, na huku akihimiza vijana wachukue hatua kuanza biashara badala ya kujiingiza kwa uhalifu.
Okay, kulingana na vile nimesema, hii kazi yangu nilianza kutoka bila pesa kwa ukweli. So ukiwa mahali pale unaweza fikiria umesoma ama huna pesa. Hayo mambo yote haisaidii. Kwa cha maana katika hali hii ama katika maisha ya kawaida ni kuelekeza mawazo yako because sasa Yesu unaweza kuwa huna pesa, usijinvolve na mambo ambayo si ya muhimu. Wewe kuja tujicommit, kama vile sasa mimi nilijicommit na kuuza vitu za marimari. Unaweza jicommit kwa kitu fulani, either uwe kujicommit kwa kazi, jicommit kwa yani do any business ama fanya kazi yoyote na itakuwa msaada kwako.
Na mtazamaji, kama una kitu kwa nyumba ambacho hutumii, letea Bwana John hapa upande wa Kawangware ili tuweze kuhifadhi mazingira pamoja. Na mhongera sana Bwana John kwa kuweza kusaidia katika uhifadhi wa mazingira. Irene Mwangi, LookUp TV, Nairobi.
Naam, ni taarifa yake Irene Mwangi inazidi kunipa tabasamu, kwani ni ukweli kwamba kazi ni kazi, angalau tu uweze kupata riziki. Ni kauli yake mzee Gatonye, ni mzee kutuliko. Hivyo basi ni wosia anaowapa vijana ambao wanatafuta ajira, sio lazima uweze kuandikwa ofisini. Naam, naitwa Fiona Kenga aliyekuwa ananisaidia.